Karibu mpenzi msikilizaji wa simulizi, mtu wangu wa nguvu, shabiki yangu katika uwanja wa simulizi. Leo nakuletea simulizi ambayo imeandaliwa na mwandishi au mtunzi anaitwa Saad Salumu Mzola. Simulizi inakwenda kwa jina la Nenda Salama. Kwanza, hii ni sehemu ya kwanza, na tuanze na utangulizi kidogo, kisha tutaingia katika hadithi yetu au historia yetu ambayo imetufanya leo tuweze kukusimulia. Alishtuka sana baada ya kupokea simu kutoka kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Chanika. Ilikuwa ni simu ya vitisho na yenye kuogopesha. Alikuwa katika wakati mgumu sana mara baada ya kuipokea. Yaani alikuwa haamini kwa kile alichokisikia. Akaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwake, tena yasiyokuwa na majibu kabisa, huku kijasho chembamba kikianza kumtoka kwa hofu. Hali yake ilikuwa mbaya sana kutokana na mshtuko mkubwa aliopata kwa zile taarifa mbaya. Sasa tuendelee. Hali yake duni ndiyo ilimfanya amkose mtu wa ndoto yake, na hii ni mara baada ya kuambiwa kuwa mpenzi wake Julieta kwenda nyumbani kwa wazazi wake ili ajitambulishe. Si mwingine bali ni kijana mmoja aitwaye Ulomi. Huyu ni kijana ambaye aliamua kujiajiri yeye mwenyewe baada ya kununua mkokoteni wa kubebea mizigo ya watu ili apate kipato kitakachomwezesha kusogeza mbele maisha yake. Mara baada tu ya kununua mkokoteni wake, aliamua kwenda kukaa katika kituo cha mabasi kwa ajili ya kusubiria abiria pamoja na mizigo yao. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa maisha yake siku zote. Moja katika masiku akiwa kijiweni kwake, alishuka binti mmoja mrembo sana kutoka katika moja ya daladala ambayo ilikuwa inafika kubwaga abiria katika stendi hiyo ambayo Ulomi alikuwa amepaki mkokoteni wake. Mwanadada huyo akiwa na mizigo yake alifahamika kwa jina la Julieta. Ni binti mwenye mvuto wa kimapenzi na umbo zuri sana la kuvutia. Ulomi aliamua kumfuata na kufanya naye mazungumzo. Hayakuwa mazungumzo ya mapenzi, bali alikuwa anataka ambebee ile mizigo yake ili apate chochote kitu. Bila ya kupoteza muda akamwambia, habari yako dada? Njema tu. Uko poa? Yeah, niko poa. Unakwenda wapi dada? Naelekea mtaa wa pili. Unalijua genge la Mama Julieta? Hapo ndipo ninapoenda. Namjua sana Mama Julieta na genge lake. Kwa hiyo mizigo yako nayo inakwenda pale? Ya, ni hapo hapo. Basi hakuna tatizo, unaweza kupanda na wewe pamoja na mizigo yako pia ili tuwahi kufika. Asante sana kaka. Ulomi alichukua mizigo ile na kupandisha kwenye mkokoteni wake, kisha akamwambia Julieta na yeye mwenyewe apande. Safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Julieta ikaanza. Baada ya mwendo mfupi walifika. Ulomi alishusha mizigo ile na kumkabidhi Julieta. Baada ya hapo akapewa ujira wake na kuondoka. Tangu siku ile alikuwa ni mteja wake mkubwa sana. Kila siku alikuwa anampelekea mizigo yake nyumbani kwao na kupata pesa. Ndani ya muda mfupi walikuwa wameshazoeana sana. Katika mazingira ya utatanishi walijikuta wako katika mahusiano ya kimapenzi. Walijaribu kuficha mahusiano yao kwa muda mrefu sana bila ya mtu mwingine kujua. Penzi ni pembe la ng'ombe, haliwezi kufichika. Na wengine wakaenda mbali na kusema penzi ni kikohozi, kukificha huwezi. Julieta alitokea kumpenda sana Ulomi bila kujali kwamba ni msukuma mkokoteni. Hivyo alimshauri mpenzi wake aende nyumbani kwa wazazi wake kwa ajili ya kujitambulisha ili siku zijazo waweze kufunga ndoa. Bila ya kipingamizi, Ulomi alikuwa akiwa na rafiki yake kipenzi aitwaye Seba. Walipanga siku na kwenda nyumbani kwa kina Julieta Kilichotokea huko we acha tu. Mara baada ya kujitambulisha tu, baba yake Julieta, mzee Dizeru, alitaka kujua kazi anayofanya Ulomi. Kwa kuwa alikuwa ni mkweli, akaamua kumwambia kwamba yeye ni msukuma mkokoteni, kitu ambacho baba yake Julieta hakukipenda kabisa. Alimuona binti yake ni mtu mwenye hadhi kubwa sana na hawezi kuolewa na msukuma mkokoteni. Aliiona kazi hii haina heshima kabisa hapa duniani. Huwezi amini, alimkatalia kuoa. Na sio hivyo tu, akamtolea na maneno ya kashfa kubwa sana. Julieta aliumia sana na kumuomba baba yake amkubalie kwa kuwa anampenda sana Ulomi. Tena alimwambia katika maisha ya utajiri umaskini ni matokeo. Lakini baba yake hakutaka kabisa. Hali iliyomfanya mama yake naye kuingilia kati. Alimsihi sana mume wake na kumwambia kwamba ampe huru binti yake kwa kumchagua mtu ampendaye. Ni kama alijipalia makaa. Mzee Dizeru alimkemea vikali sana na kumwambia kwamba yeye ndiye baba mwenye nyumba na uamuzi wake uheshimiwe. Hakuna namna, akaamua kukubaliana naye bila kipingamizi. Ulomi aliondoka mahali pale akiwa na maumivu makali sana baada ya kumkosa mtu wa ndoto yake. Kwa tukio lile akaamua kuhama kabisa katika mtaa aliyokuwa anaishi na kwenda kuishi mbali sana. Kwa kipindi hiko hakuwa na pesa, hivyo akaamua kuuza mkokoteni wake na kutumia pesa hizo kwa ajili ya kupanga chumba. Hali hii ilimfanya asiwe na kazi tena, akaanza kuishi maisha ya shida sana. Kuna wakati aliweza kupata kibarua cha saidia fundi katika kazi ya ujenzi. Kwa kiasi fulani aliweza kupata pesa na kuendesha maisha yake. Huko upande wa pili, babake Julieta aliamua kumuoza binti yake kwa rafiki yake wa karibu sana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Kumbe pesa zile azipata kwa njia ya haramu ya ufisadi. Mara baada ya kugundulika, akafilisiwa na kubaki mtupu, hali iliyomfanya kupata msongo wa mawazo na kufariki dunia. Julieta alirudi nyumbani kwao akiwa kama mjane. Wakati fulani Julieta aliumwa sana. Baada ya kufanyiwa vipimo akagundulika kwamba figo zake zilikuwa na tatizo. Hivyo ilitakiwa aondolewe na kupewa figo zingine, na iwapo hatafanyiwa hivyo basi atafariki dunia. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wazazi wake. Ilikuwa ngumu sana kupata figo mahali pengine. Walitumia pesa nyingi sana bila mafanikio. Hali ya Julieta ilizidi kuwa mbaya kiasi cha kutishia amani ya uhai wake. Baba yake mzazi aliweza kufilisi hata genge lake kwa ajili ya matibabu ya binti yake kipenzi Julieta. Taarifa za kuumwa kwa Julieta ziliweza kumfikia Ulomi, akaamua kwenda hospitali na kuonana na daktari mkuu, akamwambia kwamba yeye yuko tayari kutoa figo yake moja na kumpa Julieta, lakini hakutaka ndugu zake wajue. Daktari alimkubalia na zoezi lile likafanyika. Huwezi amini, Julieta alipona na kuwa salama kabisa. Ukafika wakati wa wazazi wa Julieta kutaka kujua ni kijana gani alikubali kuhatarisha maisha yake kwa kutoa figo yake moja kwa ajili ya binti yao kipenzi. Ulomi hakutaka kujitokeza, hali iliyowafanya wazazi wa Julieta pamoja na yeye mwenyewe kumtafuta kwa udi na uvumba. Katika mazingira ya utatanishi, Ulomi alipata kazi ya kibarua cha saidia fundi. Hapo akakutana na jamaa mmoja aitwaye Michael. Huyo alikuwa ni fundi mkuu. Alimpenda sana Ulomi na kuwa naye karibu sana. Alikuwa anaenda naye kila mahali katika kazi za ujenzi. Wakati fulani walipata kazi ya kupaka rangi jumba moja la kifahari maeneo ya Chanika Zingiziwa. Hili ni jumba lililokuwa linamilikiwa na mzee Daglish. Huyu alikuwa na binti yake mrembo sana aitwaye Anita. Alimpenda sana na kumpa kazi ya kusimamia jengo lile. Ndipo binti huyu alipokutana na kijana Ulomi pale kazini. Huwezi amini, binti huyu alitokea kumpenda sana Ulomi, akaamua kumpa kazi ya kulisha mifugo pale nyumbani kwao Masaki. Hili halikuwa lengo, alitaka kumvuta karibu ili awe naye kimapenzi. Ni kweli alifanikiwa katika hili. Wakajikuta wako katika mahusiano makubwa sana ya mapenzi, huku akiwa anaishi katika jumba kubwa la kifahari akiwa na mtoto mkali sana Anita. Julieta hakuacha kumsumbua. Kila siku alikuwa anampigia simu na kumtaka aende nyumbani kwao ili wamjue kwa kuwa amekuwa mtu muhimu sana kwao. Kipindi hiko Julieta alikuwa hajui kama kijana aliyejitolea figo yake moja ni Ulomi, ni yule mpenzi wake wa zamani ambaye baba yake alimkataa baada ya kujua kwamba ni msukuma mkokoteni.
Siku moja Ulomi akiwa na rafiki yake wakapanga safari na kwenda nyumbani kwa kina Julieta ili kukutana na familia ya mzee Dizelu. Walitumia gari ndogo aina ya Escudo ambayo ilikuwa inamilikiwa na familia ya mzee Daglishi, ni yule baba mzazi wa Anita. Mara baada tu ya kufika, Julieta alishtuka sana kumwona Ulomi na kujua kwamba ndiye kijana alijitolea kutoa figo yake moja kwa ajili yake. Alimuona ni mtu wa ajabu sana kwa sababu baba yake alimkatalia kumuoa na kumsema vibaya. Kwa ni ngumu sana kwake kutoa msaada mkubwa kama ule. Ndipo alipotamani awe naye maishani ikiwa kama kulipa fadhila. Na sio yeye tu, hata baba yake mzazi Julieta aitwaye mzee Dizelu alimwambia Ulomi amchukue Julieta na kuishi naye pasina kutoa pesa yoyote ile. Ulomi hakuwa tayari kuishi na Julieta kwa kuwa tayari alikuwa na mpenzi mwingine, binti mwenye mpendo mkubwa sana kwake. Akaamua kumwambia ukweli Julieta. Kitendo hichi kilimuuma sana Julieta na kumwambia kwamba hawezi kuishi na yeye, na iwapo Ulomi atakataa kuishi naye basi atachukua maamuzi magumu ya kujiua. Mbali na vitisho vikali vya Julieta, Ulomi hakuweza kubadilisha maamuzi yake. Hakutaka kabisa kuishi na Julieta japokuwa alimpenda sana, na hii ni kutokana na kiburi na dharau ya baba yake mzazi mzee Dizelu. Katika mazingira ya utatanishi, Julieta aliamua kujinyonga na kufariki dunia. Je, wewe unahisi mpenzi msikilizaji, ni kitu gani kitaendelea baada ya Julieta kufariki dunia? Na kipindi hiko Ulomi alikuwa chini ya himaya ya mtoto mkali sana Anita. Hii ni simulizi inaitwa Nenda Salama. Imeandaliwa na mtunzi wako au mwandishi wako Saadi Salumu Mzola. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane sehemu ya pili.